Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgal, naomba niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ni siku ambayo Mungu tena ametupa neema ya kuiona, kwa sababu ametutunza katika usiku wote uliopita na katika siku ya jana, na leo tena ametupa neema na baraka ya kwenda kuiona siku nyingine tena ambayo bila shaka kwa mapenzi yake tutakwenda kuona wema wake na tutakwenda kufanikiwa katika yote ambayo yako mbele yetu katika majukumu kadha wa kadha ambayo imempendeza Mungu kwamba tuweze kushughulika nayo katika siku hii ya leo. Nami naomba tunapokwenda kuianza siku tuweze kuanza kwa ujumbe huu uliopo katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mstari wa 6, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Asubuhi ya leo nataka nilete ujumbe ambao una kichwa kinaitwa kazi ya kuchosha. Kazi ya kuchosha. Tunapozungumza jambo hili ambalo huyu mtu anaitwaye Simoni alilisema, ni jambo ambalo si geni, wengi tumelisema, wengi katika namna kadha wa kadha na katika mazingira kadha wa kadha tumelisema. Kazi ya kuchosha ni kazi ambayo mtu unatumia nguvu nyingi kuifanya, lakini haikupi matunda yanayolingana na nguvu unayotumia. Kwa inaitwa kazi ya kuchosha. Haitwi kazi ya kuchosha kwa sababu ya jina tu. Ni kweli kwamba inaleta uchovu. Yeyote ambaye ana uzoefu wa kufanya jambo halafu lisimpe matunda, lisilete matokeo. Maombi ukayaomba lakini kwa muda mrefu yasilete matokeo. Huduma ukaifanya kwa muda mrefu lakini usione matokeo ya huduma unayoifanya. Ukajaribu labda kuongoza watu ambao unapoendelea kuwaongoza yale ambayo mnataka kuongozana kwayo, ukaona hakuna matokeo. Labda ukawa ni mtu ambaye una shughuli unafanya ya kiuzalishaji, ya kibiashara au ya kilimo, ukafanya kazi lakini kazi ambayo hauoni matokeo yanayolingana na uwekezaji unaotumia. Uwekezaji wa nguvu na uwekezaji wa rasilimali unaotumia hauendani kabisa na matokeo unayoyapata. Labda unajaribu kubadilisha tabia ya watu fulani, au ama mume wako au mke wako au yeyote ambaye unadhani kwamba tabia yake haikupendezi, lakini kwa muda mrefu ikashindikana. Ukatumia nguvu nyingi, ukafanya na maombi, ukakaa vikao na mambo mengi sana yakafanyika, lakini mwisho wa siku hakuna matokeo. Matokeo ni madogo sana au hayapo kabisa. Yote hiyo inaitwa kazi ya kuchosha. Kazi ya kuchosha haichoshi mwili peke yake, inaanza kwanza inachosha akili, inaleta hali fulani ya kuchoka kwa akili, kuchoka kwa ufahamu, kwa sababu ufahamu unaochoka. Ukijua umechoka ufahamu, unafanya jambo alafu halileti matokeo, unaanza kuona ukijiuliza maswali, sasa sijui nifanyeje. Ukianza kujiuliza sasa sijui nafanyaje, hapo tayari umeshakutana na kazi ya kuchosha, umeshafika level ya kuchosha. Ndio maana umefika mahali ukasema sasa sijui nitafanyaje, maana umechoka tayari, fikra zimechoka. You cannot think more, huwezi kufikiri tena zaidi ya hapo.
Fikra zimegota, ndio maana hujui tena kinachofuata, hujui tena unachopaswa kukifanya, maana namna yako ya kufikiri imegota. Lakini pia hata roho zinachoka pia. Unapofanya kazi ya kuchosha, huchoki tu fikra, unachoka hata kiroho pia. Unapochoka kiroho, utagundua umechoka kiroho, kwa sababu hali ya kukata tamaa itakuwa kubwa. Utaona kama ulikuwa unaomba, huwezi kuomba tena, na wala huna hamu ya kuomba tena, na wala hutaki kuombea jambo hilo tena. Maana yake kiroho umeshachoka tayari. Ulikuwa unapenda kwenda kwa Mungu ili umwabudu kwa furaha, sasa huwezi kuabudu kwa furaha tena, kwa sababu ile jambo ambalo hupati matunda kwalo limenyonya furaha yako yote na raha yako yote ya wokovu, unaona limeila, limeinyonya tayari. Umechoka kiroho, umeanza kuchoka kiroho. Kazi za kuchosha tunapozifanya hazituchoshi tu mwili, zinatuchosha nafsi, kwa maana ya akili zinachoka, hisia zinachoka, lakini pia tunachoka kiroho. Tunaanza kugundua tunapofanya vitu havina matunda, baada ya muda mrefu Mungu asipotusaidia, tunaanza kugundua hata tunamhusisha, tunataka kuacha hata kumwabudu wala kumtukuza yeye, kwa sababu tunaona kama amefanya uzembe, hakutusaidia. Angekuwa anajali angetusaidia, lakini tunaanza kugundua kwamba hata yeye mwenyewe ni kama hajali hivi. Na kwa hiyo tunaanza hata baadhi ya lawama tunaanza kuwa kama tunamtupia Mungu, kana kwamba kuna uzembe fulani amefanya, kuna wajibu wake alipaswa kutekeleza hakutekeleza. Hapo ujue umechoka kiroho, umefanya kazi ya kuchosha mpaka roho ikachoka. Si mwili peke yake umechoka, lakini kazi ya kuchosha imechosha hata roho pia. Kwa hiyo roho inaanza kuwa haitaki tena kusikia kwamba Mungu ana msaada wowote, wala kwamba Mungu unaweza tena kutaka kumkimbilia kuhusiana na jambo hilo. Na hata mengine uliokuwa unafanya ndani ya Mungu na kwa ajili ya Mungu, unaanza kukosa nguvu. Ulikuwa unafanya huduma, unaona kama nguvu ya huduma tena inalika, inakufa, inaisha. Ulikuwa unatoa, unaanza kuona hata nguvu ya kutoa kama inaondoka. Ulikuwa unasali, unaabudu, unaanza kuona nguvu ya kuabudu inakuishia, kwa sababu haukuchoka tu kimwili wala kiakili peke yake au kinafsi, umechoka pia kiroho. Kazi ya kuchosha. Na ili jambo la kazi ya kuchosha ni jambo limewapata wengi na liko kwenye maisha ya kila siku. Maneno haya ambayo Simoni aliyasema ni maneno ambayo yapo katika lugha mbalimbali za watu tunapokuwa tumekutana kazi isiyo na matunda. Mwingine anasema anatafuta wa kulaumu, hii imeshindikana kwa sababu ya fulani. Anatafuta wa kutubia lawama, anaweza kuwa Mungu, wanaweza kuwa ni watu. Maadamu tu imekuwa kazi ya kuchosha, inazaa matokeo. Kuna mambo ya lugha kama hii ya tumefanya kazi ya kuchosha yanaanza kutokea. Maneno kama niliyosema, mimi sijui sasa nifanyeje. Tayari hiyo ni lugha ya kuchoka, ni lugha ya mtu ambaye amekwisha kufanya kazi ya kuchosha. Kwa hiyo anasema sijui sasa nafanyaje. Mwingine anasema basi bora nife, kazi ya kuchosha, kama Eliya. Eliya alisema bora nife, maana amefanya mengi akidhani anatetea Mungu, anatetea Mungu ambaye watu wamemgeuka, wamemwacha wote, wamegeukia Baali, lakini anaona kama inataka kukosti uhai wake, watu wanatafuta kumuua. Mwisho akasema kuliko ni wawe na watu, si bora Mungu wewe mwenyewe uniue, kwani na maana gani tena? Hiyo ni kuchoka tayari. Ameona kama utumishi ameufanya kwa Mungu kama umegeuka kwa kazi ya kuchosha. Kazi ya kuchosha inakula nafsi, kazi ya kuchosha inakula moyo, kazi ya kuchosha inakula hamasa ya kuendelea kutumika. Kazi ya kuchosha inakula morale, inakula hamasa. Kazi ya kuchosha. Sikiliza, kuna mtu mmoja anaitwa Martha. Alikuwa anampenda Yesu, na siku moja Yesu akamtembelea nyumbani, akamkuta yeye na ndugu yake Mariamu wako pale nyumbani. Mmoja akafanya kazi si ya kuchosha, kazi ya kukaa na Yesu. Akakaa na Yesu, wakazungumza na Yesu, Yesu akaongea, Mariamu akabarikiwa, akajengwa, akaburudika, kwa sababu Amechagua kufanya kazi ya kumsikia Yesu, kupata maelekezo ya Yesu. Si kwamba hakuwa anataka Yesu ale, lakini katika kuwa pale angeelewa Yesu atakula nini, angeelewa nini kipaumbele cha Yesu, angejua. Lakini yule mwingine akaenda akashughulika na mambo ambayo si mabaya, yalikuwa mazuri, kuandaa kwa ajili ya ugeni, kupika chakula kwa ajili ya ugeni uliopo, hakuna ubaya wowote. Lakini alifanya akidhani kwamba hana nguvu za kwake mwenyewe zinazoweza kutosha kukamilisha kazi mpaka kutokee msaada wa mwingine. Sasa bahati mbaya akagundua msaada wa mwingine haupo. Ameanzisha kazi zinazomzidi uwezo wa kuzifanya peke yake mpaka apate msaada wa mtu mwingine, mpaka apate support. Bahati mbaya hakuna support, na hilo jambo linatupata. Kuna mambo tunafanya alafu tunaanza na mentality, tunaanza na mtazamo wa support. Unaanza malengo halafu unayaanza kwa mtazamo wa support. Unaanza mikakati unaianza kwa mtazamo wa support, kwamba unafanya lakini kuna watu lazima watakuja kukusupport. Unaanza tena wakati mwingine miradi ya kwako mwenyewe, ni jambo la kwako mwenyewe, ni masomo ya kwako mwenyewe, ni harusi ya kwako mwenyewe, unataka kuandaa, unataka kuoa wewe, au unataka kuanzisha chochote kile cha kwako kabisa, lakini unagundua kwamba kumbe ulianza kwa mtazamo wa support. Ulianza huduma lakini ulianza kumbe ukuanza ukijua umejiandaa kufanya wewe kama wewe, na ujue kumtegemea Mungu katika hilo, ujue kwamba utawezeshwa kwa neema ya Mungu. Naweza kuanza hata huduma, kumbe ulianza kwa mtazamo wa support. Sasa inapotokea hakuna support ulioitazamia, ndio mambo yanageuka, kazi inaanza kugeuka kwa kazi ya kuchosha. Kwa Martha akaanzisha kazi ya kuandaa. Ugeni ni mkubwa, maana Yesu atembei peke yake. Kisha kuja mahali wapo wengi tu, anakuja na kwanza na wale ndugu 12 wako hapo, kwa hiyo yeye ni wa 13. Kwa hiyo unaposema unamwandalia chakula Yesu, ujue unaandaa chakula cha watu 13. Lakini hukosi kuna majirani watasikia Yesu kaja hapo, watakuja kwa sababu Yesu akishakuwa mahali lazima watu waje. Watu wanamhitaji Yesu, watu wanataka kukutana Yesu. Kwa kama unaamua kupikia Yesu, unapika chakula hasa kwa sababu wapo watu. Unapikia watu 13 wanaotembea kila siku na Yesu, halafu lakini pia kuna watu kusikia Yesu yupo nao wapo, lazima wawe kwenye mpango. Usifikiri kwamba wakati Yesu anakula atakubali kula na wao hawali. Yesu sio wa hivyo. Yesu hawezi kukubali kula na watu waliokuja kumsikiliza wasile. Wanafunzi walidhani hivyo, wakamwambia Bwana, waambie wakajinunulie chakula. Yesu akamwambia hakuna jambo kama hilo. Kama tunakula na wao watakula hapa kwetu, wapeni ninyi chakula, tunachokula watakula. Kwa hiyo maswala kwamba wakajinunulie, Yesu hana. Yesu anataka wale hapo hapo mnapokula na wao wale. Kwa Martha anapopikia chakula Yesu, ilikuwa ni lazima ajue kwamba kuna watu wa hapo kijijini Bethania wamejua Yesu yupo, nao watafika kuhudhuria kuona kwamba Yesu anawaambia nini. Wengine wanataka wapone, nataka usikia neno la kuwasaidia, wapo tu wa hivyo wapo. Lakini usahau kuna wanawake kadha wa kadha walikuwa naenda kila mahali anapokwenda wakimhudumia kwa mali zao, na inawezekana wengine huko Bethania walihudhuria wakijua Yesu yuko huko, tuangalie mahitaji ya Bwana Yesu. Wapo kina Martha, Maria Magdalena na wale wengine waliokuwa akienda kila mahali, ukuona kwamba huduma yake inapata mahitaji yake isipungukiwe. Wanakuja kuchungulia kuona mahitaji gani yapo leo katika hii trip ya kule, katika hii mission ya Bethania. Kuna mahitaji gani Bwana anahitaji katika mission ya Bethania? Kwa bila shaka baadhi ya hao wawakilishi wao walikuwepo kuangalia hali ikoje huko Bethania, kwenye hii trip ya Bethania, kwenye hii mission. Kwa hiyo Martha akafanya kazi kubwa, akagundua hapiki mtu mmoja, watu ni wengi. Ameanza akidhani ni mradi mdogo, kumbe baadaye akagundua ni mradi mkubwa. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Alidhani ni mradi mdogo sana anauanzisha, kumbe mradi ameuingia ni mkubwa. Sasa ameenda na mawazo ya sapoti, baadaye katikati akagundua hakuna sapoti, kaanza kuona kazi inachosha, kaanza kumlalamikia mgeni huyo huyo aliyesema anamtumikia. Ameenda jikoni kumtumikia, Akageuka kurudi kumwajibisha. Unajua ni mambo ya ajabu sana. Unadhani umeenda kwa mpango na mtazamo wa sapoti, halafu unagundua haipo kama ulivyotazamia. Badala ya kumwamini kwamba aweza kukusaidia, halafu unaanza kuja kumwajibisha na yeye. Bwana, mwambie huyu ndugu yangu aje anisaidie. Sasa hiyo jukumu si lake kwa kweli. Kaja kuwatembelea, umeamua kumpikia, sasa tena yende aanze kupanga wapishi, aanze kuambia wewe chukua sufuria na wewe chukua mchele chambua, yende aanze. Ni mtu amekosa uelekeo kwa sababu anafanya kazi ya kuchosha. Kazi ambayo anaifanya anaona haisogei. Anatumia nguvu zake nyingi, lakini anaona kazi yenyewe anaifanya haisogei. Anadhani ingetumia muda mfupi, baadaye anaona kama itatumia muda mrefu, haisogei. Kwa anaanza kutapatapa huku na huku, maana imegeuka kuwa kazi ya kuchosha. Anaanza kukosa moyo nayo, maana imegeuka kuwa kazi ya kuchosha. Anaanza kukosa hamasa nayo, kwa sababu imegeuka kwa kazi ya kuchosha. Kuna watu wana mambo hayo sasa hivi napozungumza. Kuna watu wana mambo wamejaribu, yamegeuka kwa kazi ya kuchosha. Kuna watu, kuna huduma walianzisha zimegeuka kwa kazi ya kuchosha. Kuna watu waliingia kwenye ndoa wakidhani ndoa itakuwa furaha, sasa imegeuka kwa kazi ya kuchosha. Kuna watu waliingia masomo, wakaingia kwenye masomo, sasa yamegeuka kwa kazi ya kuchosha. Kuna watu walianza hili na hili, yamegeuka kwa kazi ya kuchosha. Kuna watu bahati mbaya sana hata wokovu nao umeshageuka kwao kazi ya kuchosha. Walikuja na mtazamo, nikishaokoka kila kitu kitanyoka, kitaenda mteremko na kadhalika. Hawakudhani kwenye wokovu kuna majaribu. Sasa wokovu umekuwa kazi ya kuchosha kwa sababu wamekuta majaribu ambayo hawakujiandaa kuyakuta. Walidhani wokovu ndani mwake hakuna majaribu. Kuna watu maombi yameshakuwa ya kuchosha kwa sababu wameomba hawaoni matokeo ya maombi yao katika issues mbalimbali wanazoombea. Imegeuka kwa kazi ya kuchosha. Jina la Yesu libarikiwe. Na watu wakikutana na kazi ya kuchosha, inahitaji neema ya Mungu kuambia neno la kuwarejesha, neno la Mungu wakaliamini. Wanapoteza namna ya kuamini neno, wanapoteza namna ya kumwamini Yesu, wanapoteza namna ya kuamini uweza wa Mungu. Watu wakishaingia kwenye level ya kazi ya kuchosha, wamefanya kazi inayobadilika jina. Mwanzo ilikuwa ni uvuvi, sasa inaitwa kazi ya kuchosha. Mwanzo ilikuwa ni kazi ya maslahi, kazi ya wajibu wa kawaida wa kila siku, kuwajibika kwenda kwenye kazi ambayo ndio kazi yako ya kila siku, inakuweka mjini, inakulisha, inakutunza, ni jambo la wajibu. Lakini kazi hiyo yote na baadaye unageuka, baada kuita uvuvi, baada kuita ukulima, baada kuita huduma, baada kuita maombi, baada kuita masomo, sasa unaita kazi ya kuchosha. Imegeuka jina sasa, haitwi jina lake la kawaida, inaitwa kazi ya kuchosha. Ikishageuka jina ikaitwa kazi ya kuchosha. Kupata mtu akakwambia neno litakalokufanya uione ni kazi ile ya jina lake la kawaida, jina lake jema la kawaida, inagharimu neema ya Mungu. Wengine inashindikana kabisa, inashindikana kabisa. Kisha ita kazi ya kuchosha, kurejelea tena aione si kazi ya kuchosha, ni wajibu wake mzuri wa siku zote. Inagharimu neema ya Mungu. Huyu ndugu anaitwa Simoni, Yesu akawa amemtembelea, kakaa naye kwenye chombo. Yesu akafanya shughuli zake za kuhubiri, huyu anamsikiliza kama hayamhusu hivi, lakini mwisho Yesu akamwambia, sasa tweka nyavu zako kilindini mkavue samaki. Akasema, Bwana mkubwa, hii kazi ni ya kuchosha, tumeifanya usiku kucha, kazi ya kuchosha, hatujapata kitu chochote. Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, najisikia kutokuvua tena, najisikia kutokufanya kazi kama hiyo tena, najisikia kuchoka. Lakini ashukuriwe Mungu alimpa neema angalau ya kukubali kwamba neno la Mungu laweza kuwa dawa wakati nafsi imechoka.
Neno la Mungu laweza kuwa dawa. Wakati roho imechoka, mambo nimeshayakatia tamaa, neno la Mungu laweza kuwa dawa. Wakati nguvu zimeniishia na morali yote imekwisha, neno la Mungu laweza kuwa dawa. Ashukuriwe Mungu aliyemsaidia kugundua kwamba neno laweza kuwa dawa. Katikati ya uchovu mkubwa wa nafsi, mwili na roho, bado neno la Mungu laweza kuwa dawa. Nami ndio ujumbe wangu kwako msikilizaji asubuhi ya leo. Najua una kazi za kuchosha kwenye maeneo mbalimbali, mengine nimeyataja kwenye mifano, mengine hata sijayataja, lakini najua una nafsi iliyochoka, pengine hata roho imechoka, pengine hata mwili umechoka, morali imechoka, kila kitu kimechoka. Lakini hebu kutana hii neema iliyomkuta Simoni, akagundua neno la Mungu laweza kwa dawa ya uchovu. Neno hili linalohubiri asubuhi ya leo liwe dawa ya huo uchovu. Baada ya hapo ukubali kuanza kwa neno. Anza kwa neno. Alipoanza kwa neno akapata samaki wengi sana. Mungu akubariki asubuhi ya leo. Unaweza kupata matokeo mahali ulikuwa umeshindwa, hapakuwa na matokeo. Unaweza kupata matunda kwa msaada wa neno, utapata matunda mahali hukuwa umepata matunda hapo awali. Mungu akubariki na siku njema. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu naomba niseme asante kwa sababu wote walionisikiliza ambao najua nafsi zao zimehuishwa tena baada ya kusikia ujumbe huu wa asubuhi ya leo. Neema iwe pamoja nao, waamke tena katika nguvu mpya, katika jina la Yesu, amen.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia Mwokozi, ni mawazo mema. Hey.